Kaunti ya Makueni.
Siku 3 kabla ya mwisho wa muhula wa kwanza, shule bado zinakabiliwa na upungufu wa mgao wa fedha, hali sawia na ilivyoshuhudiwa mwaka uliopita. Shule za sekondari zimepokea takriban shilingi 6,500 pekee kati ya shilingi 11,000 zinazotarajiwa kwa kila mwanafunzi, pengo linalozidi kupanuka na kuathiri shughuli katika shule za umma.
Muhula wa kwanza wa mwaka 2026 ukikaribia kuhitimishwa ndani ya siku 3, changamoto za ufadhili zinaendelea kukithiri. Shule bado hazijapokea mgao kamili, huku shule za sekondari zikiripotiwa kupokea takribani shilingi 6,500 pekee kati ya shilingi 11,000 zinazotarajiwa kwa kila mwanafunzi, hali inayoongeza shinikizo la kifedha na kuibua maswali kuhusu ufanisi wa utoaji wa fedha.
This term one, we are supposed to get 50% of the capitation, which should have been 11,122. But what was sent to schools, what the schools got in their accounts is 6,577 per student.
The solutions are being provided.
Muhula uliopita ulionyesha wazi ukubwa wa tatizo la ufadhili, huku shule nyingi zikipokea chini ya nusu ya fedha walizohitaji na nyingine zikikosa kabisa kupokea. Ingawa serikali ilitetea ucheleweshaji huo ikisema ulitokana na zoezi la uthibitishaji wa takwimu lililodumu muhula mzima. Wakuu wa shule sasa wanaonya kuwa gharama za uendeshaji zinaendelea kuongezeka na kuzidisha mzigo wa kifedha.
This money can even be sent even to schools today because the bills are unpaid, salaries are unpaid, and this is always expected for schools that rely purely on this capitation.
Wizara ilisisitiza kuwa mgao kamili utatolewa mara tu ripoti ya uthibitishaji itakapokamilika, ikitegemea takwimu sahihi za wanafunzi. Hata hivyo, hali halisi shuleni inaonyesha tofauti kubwa na ahadi hizi, kwani shule zinaendelea kukumbwa na ucheleweshwaji na upungufu wa fedha, hali inayofichua matatizo yanayoendelea ndani ya mfumo huu. Ann Musungu, KTN, Nairobi.